Ni mwaka mmoja sasa umepita tangu niachane na wewe Lamlati. Sikukuacha kwa wema, nilikuacha kwa ugomvi na maneno machafu. Kiukweli kwa sasa najutia ni kwa nini nilifanya hivi. Sisemi uongo, tangu niachane na wewe kila kitu kwangu kimekuwa kinayumba. Nilikudharau, nilikuona kama mtumwa kwangu wa kunifulia, kunipikia na kupata mahitaji yote ya muhimu. Nisamehe sana Lamlati. Kumbe ulikuwa ni mtu wa muhimu sana kwangu. Kila kitu kwangu sasa hivi kimekuwa kinaharibika. Kila mwanamke ninayemtaka anachungulia pesa, akishanijua na nikimbia. Mambo mengi yalikuwa yanaenda vizuri kwa ajili yako, ulikuwa umesimama nyuma yangu. Ila sasa sina muonekano mzuri sababu nimemisi upendo wako Lamlati. Niseme ukweli, kwa kile ambacho nilikuwa nimeamua hayakuwa ni maamuzi ya peke yangu, bali shoga yako unayemwamini kwa kumpa siri zako, yeye ndio alikuwa chanzo cha yote. Nilimwamini kama ambavyo unamwamini wewe, na nilidhani alikuwa ni mtu muhimu sana kwetu. Kumbe alikuwa mbaya, hapendi mapenzi yetu. Aliongea maneno mengi sana tukikaa sisi wawili, na hakuwahi kukusifia. Siku zote alikusema kwa vibaya, na mimi nilimwamini sababu alikuwa ni mtunza siri wako. Kumbe hakuwa mwema, alikuwa na mipango yake moyoni. Alitaka nikuache unatangatanga, nikamchukue mdogo wake ili nimchumbie. Sio siri, alifanikiwa katika hilo, ila sikukaa naye muda mrefu mdogo wake kutokana na tabia sikuziweza. Najutia ni kwa nini nilikuacha Lamlati. Kwa makosa nilofanya, nisamehe sana Lamlati. Amini sitorudia, nahitaji tuishi wote kama zamani.